Wa kimagumashi magumashi, wamepeana kifamilia familia, vitu kama hivyo. Na kuhusu tribes, tukizungumzia kwenye tribes tunakuta hata kwa East Africa hapa, hata wenzetu kule, ndugu zetu wa Kenya kule wanapata shida sana kwa sababu kuna mambo ya ukabila. Tunapozungumzia tribes maana yake ni ukabila. Kunakuwa kuna ukabila kule, kuna vikabila tofauti tofauti. Kwa hiyo yani hizi ni shida ambazo zinatukumba sisi watu wa East Africa, sana sana nikirudi kwa upande wetu hapa Tanganyika au Tanzania, kwa kweli clan na Mheshimiwa Bubelwa Kaiza. Na sasa naomba mtu yote mwenye swali la kuuliza waheshimiwa wetu, wageni wetu, basi aulize. Naomba kukumbusha kwamba tunaomba nidhamu itawale na kila kitu kiende kwa mpangilio na utulivu wa hali ya juu ili tuweze kuuliza maswali yetu na tujibiwe hapa leo live. Waheshimiwa wako hapa wote. Mheshimiwa Bubelwa Kaiza yupo na Mheshimiwa Boniface Mwabukusi yupo hapa. Wasomi wetu kabisa watatufafanulia leo kila kitu hapa. Kwa hiyo nakaribisha maswali kwa yote yule mwenye swali kutoka Clubhouse, kutoka TikTok. Kama kuna swali lolote kutoka TikTok, basi Maboi unaweza ukapanda juu hapa ili tuweze kusikia mtu ambaye anataka kumuuliza mheshimiwa swali, na kama kuna swali lolote kutoka Clubhouse, basi naomba dada Irene uniwakilishe.
Kuna mtu ana swali jamani huku? Kama kuna mtu ana swali aseme nipande uulize swali.
Okay, okay, sasa kuna swali kutoka Clubhouse.
Irene kutoka Clubhouse.
Karibu Pacha.
Asante, nasikika eh?
Yaongeza sauti kidogo.
Okay, asante. Nishukuru sana kwa hii session na hususan kwa watu wa mada. Kwa kweli ni watu ambao wamejitolea. Nilikuwa naomba kumuuliza Mheshimiwa Mwabukusi. Toka mwaka 2012 kama sikosea, 2013 ndio chama cha mwisho cha siasa kilisajiliwa Tanzania. Ni nini hasa kinasababisha, kwa sababu chama tawala kimeamua kubaki na vyama hivyo ambavyo inawabaki kuvitumia tu vingine kama rubber stamp kwenye chaguzi? Asante.
Sijui kama mmesikia swali vizuri, alikuwa ni swali kwa Mwabukusi.
Nimelisikia.
Asante.
Ya, kimsingi ni kwamba ni kweli chama nadhani 2014 ambacho ni ACT ndio chama cha mwisho, lakini kuna vyama vingi vimeomba, zaidi ya vyama sita karibu vimeomba usajili ambavyo vimetimiza angalau substantially masharti yote, lakini kama nilivyosema awali kwamba hatuna, unajua ukishaingiza biashara ya demokrasia huwa inaua utawala wa sheria. Sasa tuna ofisi inayoitwa ya msajili wa vyama vya siasa. Siku hizi haifanyi kazi ya kusajili, lakini utaiona kuleta vurugu kwenye vyama kidogo, mara utaona wanaingia kwenye shughuli zisizo za usu, mara wanasindikiza watu kwenda kwenye hafla hii au kwenda kuhojiwa huku. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ofisi ile imepoteza sababu ya kuwepo, na ndio maana hata mwanzoni nilisema moja ya ofisi, ukiondoa tume ya uchaguzi, moja ya ofisi iliyochangia uwepo wa vurugu katika taifa letu kwa watu kukata tamaa na kutokuona kwamba hawana avenue ya kidemokrasia ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ni kweli, na anachofanya sio haki kwa sababu anakiuka katiba. Naomba nisiseme sana kwa sababu kuna masuala naona yako mahakamani, kwa hiyo tusiyaingilie sana, ila niseme tu ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Asante.
Asante sana.
Jamani TikTok hamna mtu mwenye maswali?
Asante sana Mheshimiwa Boniface Mwabukusi, asante sana, tunashukuru kwa majibu yako. Naomba kufahamu kama kuna yeyote mwenye swali tena.
Okay, subiri nipande Mami Queen, subiri nipande.
Nimeona dada yako moto moto umeingia, kama una swali lolote labda la kuuliza kwa wageni wetu.
Subiri nipande kwenye
Sijui nasikika? Nasikika?
Ndio, unasikika dada.
Asante sana, karibuni sana na asanteni sana wageni wetu, tunawashukuru kwa kuitikia mwito wetu. Naomba hii isiwe mara ya kwanza na ya mwisho. Huwa tuna vitu vingi ambavyo tunapenda kuelimishwa. Kwa hiyo jamani, tunaomba ni pesa zenu mzisafishe, huwa tutakuwa tunawakaribisha mje hapa mtuelimishe, mtujulishe.
Sasa mimi swali langu kusema ukweli, sijui ni swali, sijui tutaona, ngoja ngoja niendelee ili yoyote anaweza akajibu. Mimi ninavyoona hii system ya nani ya
Dada Motolo, hatukusikii, umekata hapo kidogo, hatukusikii please. Sijui bado unaongea. Dada Motolao, hatukusikii kabisa. Wakati dada Motolao anajiandaa basi anajiweka sawa huko, ningeomba kukaribisha swali tena kutoka kwa mtu mwingine. Naona Maboi umeshapanda hapo juu, basi kama kuna swali kutoka TikTok, Maboi tunaomba ufungue mic yako kwa ajili ya muuliza swali kutoka TikTok.
Kwani upo tayari Kwani?
Asante.
Kwani?
Nilitaka kuuliza swali lakini nadhani swali langu litakuwa sensitive sana. Natamani labda kikao kingekuwa private kwa Mabulukusu ningeuliza hilo swali, lakini nadhani litakuwa sensitive na yeye sidhani kama atakuwa comfortable kunijibu. Kwa hiyo nitaamua tu kuwa diplomatic ninyamaze.
Okay, kwa hiyo tunaweza tukapata swali ambalo liko open labda kutoka huko au labda kama halipo, ninakaribisha maswali tena kutoka sehemu nyingine kutoka Clubhouse. Na dada Motolo, naona kama umerudi hivi, naomba nikupe nafasi tena please.
Sijui mnanisikia, manake na mimi nakusikia kwa mbali. Yani jamani.
Okay, sasa hivi tunakusikia vizuri.
Haya, na mimi sasa sikusikii vizuri, nakusikia kwa mbali, lakini kama mimi mnanisikia sawa. Nasema jamani, nilikuwa nawakaribisha wageni wetu, nasema asante sana kwa kuitikia wito wetu, na naomba isiwe mwanzo na mwisho, iwe kawaida. Karibuni sana, tukiwaita naomba baba zangu, kaka zangu, kwenye professional zenu tunawahitaji sana, especially as a time like this katika nchi yetu. Sijui nasikika?
Unasikika vizuri sana na nafikiri hiyo ndio muhimu, wewe kama unasikika.
Haya, Nyinyi mko mbali lakini it matters kama mkisikia. Mimi nilikuwa nasema kwamba hii system ya Tanganyika ambayo wanasema demokrasia, mimi naona iliwekwa kusudi tuwe tu identified na mataifa ya mbali kwamba tuna Democratic Party. Lakini kusema ukweli, naomba kuuliza hivi Watanganyika wa Tanzania, ni kwa vitu vyote vilivyotokea tangu tulivyopata uhuru, kabla hatujapata uhuru nafikiri watu walikuwa wanashughulika sana mpaka tunamjua yule mtemi yule wa nani wa Iringa, alivyowakatalia weupe mpaka akaona afadhali nife kuliko kutawaliwa. Lakini sasa tulivyopata uhuru, vitu vingi mpaka majenzizi sasa hivi. Hebu nitoe majenzizi kwanza, nani mpaka watu waliozaliwa mpaka wanaitwaje hawa? Tunaitwa, mimi nimo pia kwenye millennium, sisi tunaitwa boomers, the baby boomers, mpaka baby boomers. Tumeona mengi, tumesikia mengi, watu ambao walikuwa kwenye siasa na watu ambao walikuwa hawako kwenye siasa wamesikia, wameona vingi, lakini tuna ile hali ambayo tumepewa, ambayo sijui tumesukiwa, ambayo tunanyamaza. Tukiona kitu we don't say, if we hear thing we don't say. Hatuwajibiki kama wazalendo. Vitu vinaenda, inakuwa mzizi mmoja, inaweka mizizi mingine, inakuwa mizizi ya juu, inachimbika mpaka chini. Sasa mimi nauliza wageni wetu, hii ni kwa sababu ya level of education ya Tanganyika. Hatujielewi kama taifa, kama wazalendo, hatujielewi kama watu, we don't know our rights. Manake sisi tunangojea twende kupiga kura, hata hizo kura tukipiga zimeibiwa. Kuna ile nani uvuguvugu kwamba kura zimeibiwa, labda zimeibiwa, lakini uone mtu anatoka nje kama kikundi, kama Community iseme kwamba nani, kwamba jamani, hizi kura hatutaki.
Karibuni sana.
Mnajifanya sijui mnajifanya mnaongea hapa, nia yenu ni kuua wananchi wenzenu, mnaua wananchi wenzenu ili
Hakuna anayejifanya. Wewe unamuongelea mtu kama uko kwenye roho yake.
Ah,
mradi tu muokoe ambacho mnataka kukiokoa. That's bad.
tajua wanu, ngoja nikwambie.
Kwa hiyo mtu akiwa mzalendo anataka kufight for nchi yake, ni kwamba anakuwa ana kitu anataka. Wewe hujawahi kuona? Kwa hiyo Mandela alikuwa anataka nini?
Tokeni sasa, msitokeni tarehe 7.
Nikuulize swali. Mandela alivyofungwa jela miaka yote South Africa alikuwa anataka nini?
Tokeni asubuhi au mchana.
Mandela yuko wapi?
Na kuuliza wewe, alivyofungwa
Tokeni asubuhi.
Mandela yuko wapi? Naomba niitie nimuulize.
alikuwa anataka nini? Yule si alikuwa mzalendo?
Ndo nataka sasa uniitie nimuulize.
Kuna watu ambao wana fight kwa sababu ni wazalendo tu, sio kwa sababu kama wewe umetuambia hapa leo kwamba wewe ukipigana vita yoyote ni kwa ajili yako wewe na tumbo lako wewe, lakini usiwasemee watu wengine,
Ah, niitie mimi nimuulize. Uzalendo, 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 uzalendo.
Yasema wani usipige kelele sana.
Haya, Jiji, mimi nimesema achana na uongo wangu, waambie Watanzania wapiganie nchi yao, sawa?
Waambie watoke asubuhi, wanatoka mchana. Watoke masaa 24 hours.
Ah,
Waambie watoke 24
Mbona it's very simple.
lakini wewe wanu, sikiza nikwambie.
watoke. Mbona wani
Yani
Very simple.
unapiga kelele sana, unaongea sana na hao watu.
one second. Ngoja bilionea.
Waambie watoke.
Wanu, sikiza nikwambie.
Sasa mnawasha maiki watu sita, ni mjadala ni nini? Mmewasha maiki moja, mbili, tatu, nne, tano, watu wote mmewasha maiki wote eh?
Sasa nataka niongee every time. One second please. Naweza kuongea?
Ongea, lakini wote tuwe watu wazima, tuongee kwa kusikilizana. Mbona kelele?
Lakini they was doing that before even I open my mic. Anyway, wanu sikiza nikwambie, hili ndio tatizo kubwa ambalo hamulielewi. Mnapotaka kuongea na Watanzania, wale Watanzania wanaotumika vibaya wanatakiwa wasidharauliwe wala wasionyeshwe kwamba hawana maoni yao. Kama hivi wewe unavyosema wewe, kwa sababu amelipwa wewe, it is mean wewe umelipwa basi kuwa hapa na wewe wanu umelipwa, una faida yoyote?
Nani amesema amelipwa? Nani? Nani analipwa?
Ah, wewe una
Jamani, nani anayemnywesha pombe huyu dada?
Ah, sijanywa pombe, I'm sorry, niko very clear, niko very clear, sober mind.
Nani kasema mambo ya kulipwa hapa? Naomba unikumbushe.
Na
Okay, nani amesema kulipwa?
wewe umesema maybe kwa faida zao binafsi.
Okay, nikumbushe tafadhali, jog my mind.
Kwa faida zao binafsi. Kwa hiyo wewe unapoitetea nchi yako una faida binafsi wewe mwenyewe una faida yako.
Yes, 100%. Yes, 100% I have.
Ah, okay then that is hapo umemaliza mjadala.
Yeah, yes.
Thank you.
Yeah. Yeah, thank you. Thank you so much.
ila usiwasemee wengine, ila usiwasemee wengine.
Dayoni tena Haya jamani, endelee mwingine.
At least wewe unajua unachokifanya kwamba unafanya kwa manufaa yako.
Mimi Gigi siwasemei wengine, ila ninawaambia Watanzania wenzangu ambao nina uchungu nao, msiwasikilize hawa watu wanaowaambia tutoke tutoke, sijui kwa sababu wana uchungu na nchi, sijui hehehehe, wanawapigia kelele.
Usiwasemee wengine au usiwatie watu wengine dhana.
Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, siasa ni mchezo mchafu.
Wanu wanu
Siasa ni mchezo mchafu. That's it.
wanu, nikwambie kitu, mimi sikufahamu, samahani, lakini wewe unavyowaambia watu yaani wewe mi nakwambia wewe ambao unawaambia Watanzania wasitoke, kila mtu ana maisha yake.
Waambie Watanzania baby, waambie Watanzania. Yeah.
Wewe unavyoishi maisha yako, hujui Mtanzania anayehangaika anahangaika vipi.
Ah.
Mtu anavyoenda kupambania nchi yake apambanii kwa sababu yako wewe, kwa sababu wewe umesema. Sasa hivi huku mtaani hali ni mbaya balaa, yaani kila mtu anapitia changamoto, hali ni ngumu.
Yeah. Okay.
Hujapeleka mtoto wako hospitalini au hujapeleka mtoto wako yoyote hospitali ukakuta hali ambayo iko hospitalini, unaombwa pesa mpaka hujui pesa, yaani unaombwa pesa, kila kitu ni hela, amna, yaani kila kitu ni pesa.
Sawa. Okay.
Lakini huwezi kumwambia mtu ambaye ameenda hospitali leo, wewe unauguliwa, unafika hospitalini, mume wako labda ni bodaboda, ukafika hospitalini huwanu hauna hata 100, hauna hata 100. Mapokezi ni pesa, daktari ni pesa, kila kitu unapewa control number ulipie.
Yes.
Unategemea huyo Mtanzania ambaye ameenda hospitalini huku unaambiwa nchi yako ni tajiri, inatakiwa kila kitu sio kwamba utalipia baadaye, inatakiwa kila kitu kilipie. Akitoka kule hospitalini alafu namwambia sasa hivi usitoke utakufa, si bora hafe? Yaani bora mtu ufe kuliko kuishi maisha ya tabu. Bora Mungu akuchukue kuliko kuteseka. Wanu, ukimwambia mtu usitoke utakufa, kuna wengine hawaogopi kufa. Kuna vijana ambao wako mtaani, mtu hana kazi, hana ajira, hata afanye nini? Labda mtu kashateseka, ni machinga, kashauza viatu miaka 10, hana chochote, alafu unamwambia mtu asitoke.
Dada samahani, dada samahani. Levina, Levina, Tarehe 26 wewe ulitoka?
Sikutoka tarehe 27, labda mimi nilitoka tarehe 29 mwezi wa ngapi niseme hiyo mwaka jana. Huwezi kumwambia mtu ambaye ana uchungu na nchi yake
No, sio tarehe
Ngoja, hujanijibu
asitoke.
27.
swali. Swali langu mbona umelikatisha?
Levina, Levina, Tarehe 7 kuna maandamano, utatoka tarehe 7 mwezi wa 7, utatoka?
Be. Kama kuna maandamano anatoka kwa sababu unatoka kwa sababu unapambania nchi yako, pambani kwa sababu wana ameniambia sijui kuna mange, kuna mtu ana kila mtu ana uchungu na maisha yake.
Yeah. Ah, no, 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 mimi sijasema.
Kila mtu ana
Usijieleze sana. Alafu
Yes, yes.
uchungu
hata swali lenyewe
See, you have a reason.
na maisha yake, yaani kila mtu maisha ni magumu wani.
hata swali nililokuuliza,
Levina, you have a reason.
Hey.
hata swali nililokuuliza umelijibu kifupi sana.
Sawa, Levina, nasema you have a reason ya kutoka, sio?
Mimi nina sababu zangu za kutoka, lakini mtu hawezi kuniambia kama kuna maandamano ambayo ni ya amani tumepewa nani.
Levina, you have a reason. Ndio maana mimi Levina nimesema hivi, ungenisikiliza vizuri ungenielewa. Nimesema hivi kwamba kama unataka kutoka kupambana sijui na nchi yako, iwe ni personal, iwe ni wewe kwamba nataka nitoke kwa sababu hii hii. Hata siku ukawekwa labda mtu amekukamata akakwambia okay, what was your reason? You have a reason to mention, ilikuwa ni hivi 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 na hivi. If you have a reason personal, toka. Sawa, pambana na serikali wewe vile ambavyo unaweza kupambana nayo. That's what I said, ndicho ambacho nimekisema. Sasa kama you have a reason kwa ajili ya kwenda kupambana na serikali, si ukapambane nayo? Lakini kwa mimi ninavyokuja ninavyosemea kwamba kwa sababu mimi najali wananchi, guys, serikali hii haicheki na wowote, haicheki na wowote. Hata hao hapa ambao mnaona wanaandika sijui tutatoka tutatoka, guys, utajikuta huko peke yako. Watanzania sisi ni wabinafsi, I'm telling you. Hamna mtu anayefanya kwa ajili sijui ya nini kwa ajili ya nini guys. Utajikuta huko peke yako, utaingia kwenye matatizo. That's what I'm trying to say.
Ngoja kwanza nikuulize kitu wani katika ngoja nyamaza nyamaza, naomba nikuulize wani.
Kwamba Watanzania ni wabinafsi. Mtaumia guys, mtaumia. Sema tu naomba niongee, usininyamazishe my love.
Ndo wewe si ulikuwa umenyamaza, mimi nakusikiliza. Hivi wewe Mtanzania ni mmoja ambaye anaumia?
Unaambia tu naomba niongee, usiseme nyamaza.
Mtanzania ni mmoja ambaye anaumia katika Watanzania wote hapa. Kila mtu anaumia. Tarehe 29 ile
Na ukute hakuna
Levi,
wewe
watu walikosa
nimesema
uliwaambiwa Tanzania watoke
wazazi, kuna watu walikosa ndugu zao.
utoke tarehe 7 mwezi wa 7.
eh?
Toka baby.
Yaani wewe usimsemee mtu toka, kila mtu ana mipango yake.
Toka tarehe 7 mwezi wa 7, toka baby.
Huwezi kumwambia mtu toka au kumkataza mtu eti msitoke Tanzania.
Mbona mimi nimesema hivyo? Basi usitoke.
Serikali hii serikali si serikali, kwani serikali ni ya mtu?
Basi usitoke Levina.